Mlisikiliza debate? Muliona nani anajua kujibu maswali na nani haelewi? Si muliona? Muliona nani anaelewa maswala ya nchi? Na mukaona nani haelewi? Sasa mtadanganyika kwa nini? Serikali inayokuja ni serikali ya ufunguo. Tuko pamoja?
Yes.
Ati serikali inayokuja ni serikali ya ufunguo?
Ufunguo.
Ufunguo. Waliposikia mimi nakuja Rigoma leo, ndio wakakimbia hapa mbele yangu. Mumewahi kuwaona tena?
Hapana.
Wamekuja safari moja. Mimi nawaambia nimekuja ngapi?
Mara nne.
Mara nne. Nani anaelewa na nani haelewi? Mashindano haikuwa kati yetu, ilikuwa ni nyinyi wenyewe mujue ni nani, sivyo? Na nyinyi wenyewe mlijionea. Wengine walionekana ni kama wamenyeshewa. Si namna hiyo? Nchi hii inastahili viongozi ambao wataifanyia kazi. Kiongozi atajitolea kwa mapenzi yake kuifanyia taifa letu kazi. Mimi niko tia na mimi nawaomba nafasi hiyo Jumatatu. Munipe hiyo nafasi. Na nimezunguka Kenya, kura ni mingi. Mimi nataka kuwa rais wenu, si rais wa makampuni ya kura za maoni ambao wanafanya ujasiri huko Nairobi. Iko mtu alikuja Rigoma akawauliza kura ya maoni, hata hawajui vile Rigoma inanipenda. Ndio mimi nasema tafadhali, tarehe 4 amuka, piga kura kwa ufunguo. Kuanza pale juu, weka kwa ufunguo, weka kwa Peter Kenneth, na ukisahau na hiyo yote kutakuwa hiyo picha. Unaiona? Hii sura itakuwa wapi? Ukiona hii sura weka tick, mambo kwisha. Si namna hiyo? Sura ya ile kijana. Mimi ndio kijana pale. Weka tick, mambo kwisha. Tunaelewana? Mambo ya sera, mnajua mimi sina ukabila. Na mimi siwezi cheza siasa za ukabila. Hata siwezi kuwa kabila lolote. Manake hauwezi tengeneza taifa kwa ukabila. Mtu akija hapa awaambie mpige kura kwa ukabila, muulize alisomeshwa wapi ukabila, shule gani alisomeshwa. Na watu wajue kufanya siasa kwa amani. Hatutaki vita. Hatutaki wewe utishwe manake umepigia Peter kura na uko area ingine. Tunataka Mkenya aishi pahali popote ali na afanye vile anataka kufanya. Na ndio nikasema mkinichagua, mambo ya usalama mimi tanyorosha mara moja. Ulisikia mambo ya mashamba vile walipoanza kusema ni wizara hii, wizara hii, wizara hii. Nikasema nipe nafasi siku 100 ninyoroshe hiyo yote.
Jumatatu ijayo sote tutaenda kwa debe na itakuwa kuchagua uongozi upya ambao unaweza katuletea maendeleo. Mimi ninataka kuwahisi, tafadhali wananchi wenzangu, tubadilishe uongozi ili Kenya iweze ikabadilika safari hii. Safari hii tukatae mambo ya hadithi, mambo ya vitendawili, mambo ya kudanganywa na kukanganywa. Sawa sawa. Na mimi nataka msimame wima. Uongozi wa taifa ni muhimu ili maendeleo iweze ikafika eneo zote za nchi yetu ya Kenya. Tunataka kuona kwamba usawa umeletwa na rasilimali haiendi sehemu moja tu ya nchi. Tunataka rasilimali ya kitaifa iende kote, isambae kote.
Na mimi kiongozi ambaye ninaona anaweza kuleta usawa, kwa sababu hana sera ya ukabila, hana sera ya kugawanya watu, bali yeye anataka kutufanya jamii moja ya Kenya, ni Peter Kenneth.